Naam, tuko majira ya saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV, mimi ni baba la baba mzee wa Ngwasuma Rajabu Akili Kabonga. Siko peke yangu, niko na Rafael Roger Seko.
Naam, asante. Tumekaribia ndani ya studio Baraka1 TV ilikuja na habari na maelezo.
Kipindi ni habari na maelezo ambao unasikiliza kutoka kwetu. Ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata hizi habari kila wakati, na usikose pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na matukio mengi yote ambayo yako nazidi kuninema. Juzi ulikuwa kwa mzee Selemani Manyongo.
Ndiyo.
Manyonga Manyongo.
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 Ndiyo.
Ni candidat député ama ni député mwenye ku
Ni député mwenye alikosa hakupita kwenye kampeni iliyofanyika mwaka 2023 2023. Alikuwa mchama cha CRD ya Christophe Mboso Nkodia Mpwangi. Ndio alikuwa mule, lakini hakupata bahati ya kupita. Ni mwananchi ambaye tulikuwa naye na tuko naye hapa Uvira, parmi ya politicien benye bana resiste parmi ma atrocité mafuyo ifike hapa mavurugu iko hapa na wananchi. Ndio tulienda kufanya naye mazungumzo mawili matatu zaidi. Alizungumzia pointi ya misaada ya kiutu ambayo inaonyesha kwamba manchi za Umoja wa Mataifa zinafanya Kongo kama vile mtumwa juu ya kutupatia misaada, wakati misaada ya Kongo inakia ilipa tena na nyingine zaidi, kwa sababu hizi siku misaada nani shirika la PAM iko napana misaada ya bunga majone na kwa wananchi na manani na mafuta zimwatisha expire na vingine kwa napatia wananchi, na watu wanapokea kweli kila siku washinda kujua juu wapokee misaada.
Eske hii chakula yenye PAM iko natoa ndio ile yenye Purusi alikuwa anasema itakuwa?
Ndio njoo hii.
Ilipitia wapi?
Walifanya system ya kuipitisha, wakaipandisha mavyo ikapita msemo nyingine.
Wapi ilipitia? Iliingia hai kwanza. Mimi nikishangaa tunaona mabunga ni watu wanapokea. Sasa hizo semaga kwamba kama akikosa nje ya huku watapitia Tanzania.
Watapitia, ndio hiyo sasa.
Itakuwa na mai.
Ndio hiyo. Anaonyesha kwamba ni misaada ambayo inafikia watu. Lakini akazungumzia pointi muhimu kwa sababu huyo mfanya siasa Selemani Manyongo anaishi maeneo ya Kiromoni.
Ya Kiromoni.
Sasa kule Kiromoni kwenye anaishi wajirani wake wengi sana hapa mkutanisha mai ilibeba manyumba zao. Wamwa wanaishi makanisa lakini wakopokea misaada za kiutu. Na wengine mmoja ambaye tulifanya na interview ni mtoto ambaye alimuhifadhi kwake kumuona na kusikia huruma.
Nilimuona mtoto.
Ndio. Na akasema kwamba mashirika za kiutu ziko zinasaidia watu, zinawapa chakula. Aziangalie condition de vie yao, aziangalie santé yao, bana kupatia majone yenyewe utakula, na baada hapo ukisikia choo kubwa utaenda wapi?
Hauna wese.
Unaenda fanyia choo kubwa mu Tanganyika. Tanganyika tena ile maji ndio wanatumikia, jua wana marobine, wana kunywa tena, mtaisha kolera tena naongezeka. Mtaisha kwamba ule kusaidia wananchi, mtaisha inarudisha tena kuleta magonjwa.
Na tena hiyo mwanani hiyo machakula yenye wako unapewa. Eske unapewa chakula ya mwaka mzima? Si siku mbili siku tatu.
Ya siku mbili tatu.
Sasa ni kazi bure tu yenye wanafanya.
Na hema ambazo zitafanya mwaka mmoja tu zinaharibika.
Zinaharibika.
Utaonyesha kwamba tukazungumza na Manyongo akaonyesha kabisa regret yake kubwa sana kama vile mfanya siasa. Akasema kwamba inahuzunisha sana nchi za vile Kongo. Anasema kwamba yeye upande wake anakuwa na esprit ya panafricanisme, ni mtu ambaye anachukia wazungu sana. Anaona wazungu wenye walifanya juu depuis colonisation, anakuambia kwamba wale watu sio watu wazuri. Hii misaada
Wazungu sio kuwachukia, ila wazungu ni kufanya nao biashara.
Ndiyo.
Sawa? Yeye akienda kushoto unaenda kulia. Donc ile mnafanya sawa sawa.
Ndiyo.
Tusichukiane, twende sawa sawa. Wewe unapata na mimi napata. Ganya ganya. Unaona? Kwa hiyo kwa kupata hii interview yote ni kutembelea Mwangaza TV.
Ndiyo.
Iko pale, nafikiri mko naiona. Ukitembelea pale Mwangaza TV utakutana na interview. Sasa bwana, tuna vitu vitatu vikubwa.
Ndiyo.
Bitakwira alifungua, tuseme alivunja ukimya.
Ndiyo.
Bitakwira kweli anaweza kuambia, anaweza kusema kwamba Masunzu basi mfunge mamwache ingine simu kwanza tuone kisa itatumika.
Ndio, hiyo huenda upande wake alianalyze context imeshatumika hemo.
Ni hatari kabisa. Yeah, ni hatari. Tutazungumzia hilo swala.
Ndiyo.
Na kunasemekana kwamba kuna kamanda mpya wa 3e zone ya defense ambaye atamremplace Masunzu.
Ndiyo.
Pia tutagusia hilo. Na Ituri, mafunzo ya wanajeshi 120 kwa kufunzwa silaha nzito nzito, kutembeza drone na kupiga zile masafa marefu za misile na vitu gani, amekamilika. Na gavana wa Ituri Luboya Nkashama Johnny alikuwa pale na akasema hivi sasa mambo yanakwenda kubadilika.
Ndiyo.
Avec hao Pia walifundishwa communication radio, jinsi ya kutumia zile radio juu mafuti zisikuwe zinaenda kwa adui, na nafikiri pia kuweza kuwa dote radio zingine tofauti na zenye walikuwa wanatumikisha zamani.
Na wanatumikisha.
Kwa hiyo tunakuwa tuko na nafasi kubwa. Pia mapigano ambayo yamefanyika Walungu kati ya wazalendo na M23 inazidi kupamba moto, huku wazalendo wakizidi kujidhatiti na kuwa na determination ya iko ya niveau moja ya juu ya kuweza kuwakunguta magaidi wa M23. So karibuni sana, haya ndiyo ambayo tuko nayo kwa jioni hii ya leo. Tuanze na swala la Bitakwira. Embu tupe kwanza uondo. Nini Bitakwira alizungumzia na alikuwa anafikiria nini?
Ndio, habari zilizopo ni kwamba Justin Bitakwira, mchaguliwa Uvira katika ngazi za kitaifa, député national, amezungumza kwamba Masunzu ndio alifanya makosa na wameonekana kama ni traitre, lakini anaomba serikali ingemupa miezi 6. Ile miezi 6 zimsaidie kwake aangalie kwamba atatumika aje, na ikiwa mwili mwezi 6 atashindwa kazi ambayo amepewa na serikali, atupo tena gerezani, na hapo hata kwa tena na kujustifie juu kuna kwaka ile wanasemaka kwamba second chance, bahati ya pili. Auangalie kama ataweza sehemu yenyewe alimtumana, akiweza, akishindwa anatupwa gerezani. Akasema hiyo inaweza kuwa ya kumsaidia upande wake. Ni analize tu alisema propos kidogo ya kuonesha kwamba mumsaidie, mumupe chance ya pili, bahati ya pili, angalie kama atafanya vizuri.
Bitakwira na mregrete sana. Usiona ile mtu anasema mtu alikuwa anakuheshimu. Ange mtu anakuheshimu kisha sasa unakuja unaputre. Unaona?
Ndio.
Unakuja unaputre. Akikwambia tu mon cher, gisi nilikuwa nakuwazia haiko ndo gisi huku, ujue pale confiance kwake inaisha.
Ndio. Inaishi.
Eske Bitakwira leo anaweza sema ke Masunzu banafanya makosa kumkondane, bamwache kwanza ingine 6 mois pale ku 3e zone ya defense, ile 6 mois ingine abakie iko nafanya nini? Juu wenyewe akufanya wakati alikuwa nome Bukavu inaanguka, makavumo mawapi kote kunaanguka, na yeye Masunzu iko pale.
Ndio.
D'ailleurs Bukavu inaanguka, Masunzu alikuwa iko Bukavu. Uko na habari?
Ndio.
Masunzu alikuwa Bukavu, yeye na kina Gasita wote biko Bukavu. M23 inakuya, alitoka Bukavu Masunzu na alipitia hapa Muplene mpaka Bujumbura.
Huenda alipata oda kutokea kwa Gasita ambayo alikuwa iko wa juu yake.
No. Masunzu yeye ndo wa 3e zone ya defense. Na yeye ndo mwenye anakontrole hii ma province. Sept province, Nord Kivu, Sud Kivu, Ituri, Manyema, Bas-Uele, Haut-Uele pamoja na Tshopo. Unaona Kisangani?
Ndio.
Yeye ndo mwenye anakontrole. Yaani kwa vyovyote yeye ndo mwenye anapanga kama drone iende ipige, ifanye hivi, ni Masunzu. Kwa maana Bitakwira atasema sasa bampatie simu nyingine. Baache kumkundane, bampe simu. Hii simu ndo aangushe Uvira, aangushe Mwenga, aangushe wapi? Ndo suya ni Bitakwira. Au Bitakwira naye anaishiwa sasa. Bitakwira anaishiwa. Ndio tunasema kwamba sasa alikuwa haiko deputy.
Ndio.
Alikuwa anapopola sana Bitakwira. Mwana wetu.
Ndio.
Mwana weka ya Bitakwira mzee wangu. I see.
Ni propose yake alitosha vile huenda inaweza.
Hizo propos ndio ni propos zake, lakini hazijengi.
Ndio.
Hebu tuambie Kongole gani mwenye anena suete Masunzu abakie pale? Wewe unafikiri watu walifurahi kiasi gani kusikia Masunzu walimtoa ku troisième zone ya defense? Batu ngapi balifurahia ile? Mais Bitakwira anasijere abo anapendekeza bangemwacha kwanza. Ile politiki ya vile ya kujipendekeza isha isha. Unaona? Isha isha. Wewe unafikiri Bitakwira sasa hivi ataganyia na ni confiance kubwa ya Rwanda ama na ni refugee Rwanda?
Hapana.
Bimajita Banyamulenge. Hata fanye aye, hata batete abawezi kuwa na confiance kwa Bitakwira. Unaelewa?
Ndio.
Mtu anakuwaga iko dynamic. Kama uko mweupe, bakia mweupe tu stani siku zote. Isio uko mweupe unapata rangi ya niaver, unataka ujipakale uonekane ke unakuwa kwa no, uko mweupe tu.
Ndio.
Ushaelewa? Sasa ile kwenda kushoto kulia. Eske Masunzu na ni Bitakwira hakuwa anamsema Masunzu wakati alifikaga hapo Uvira?
Alimsema. Ndio, alimsema wameangusha sehemu.
Ushaelewa?
Ndio.
Masunzu ndo anaangusha nani? Masunzu ndo anafanya leo tena anakuwa Masunzu bamwacha. Bitakwira nayo mu 2028
Ndio.
natangaza kura yangu kwa Bitakwira haitaenda.
Ndio. Na
Mimi nasema Bitakwira kura yangu 2028 hauna nayo. Na hata watoto wa Uvira pia nafikiri ni hivyo. Tutaona wote kwa juu. Haiwezekani uende kushoto, uende kulia, uende mbele, uende nyuma, haueleweki. Hapo hapo Muturaza mzone ya defense kumefanyika mabadiliko.
Ndio.
Mabadiliko ambayo yameondolewa Masunzu rasmi na nafikiri.
Ndio.
Na nani inasemekana amechukua nafasi yake?
Ndio. Mwenye amechukua nafasi yake ni Johnny Luboya Nkashama, Gavana wa Ituri.
Gavana wa Ituri.
Ndio habari sasa ziko hapa ngumu. Je, atatoka kama gavana kule aende asime hii troisième zone de défense ama itakuwaje? Me yeye ndio mwenye document ilitoka media zote na karatasi yenye tumesoma ni Luboya Nkashama Johnny ndio mwenye amekuwa nommé commandant troisième zone de défense.
Hata komanda wa troisième zone ya defense atakuwa gavana wa Ituri na vile vile iko komanda wa troisième zone ya defense.
Ndio inawezekana.
Inawezekana.
Ndio.
Ule mzee iko na ideologie kubwa sana, Luboya Nkashama Johnny. Haiko kabiliste na kabiliste ule.
Ndio.
Ule ni mobutiste. Na sio mobutiste, lumumbiste. Iko na esprit ya kitaifa. Luboya Nkashama Johnny ni mmoja kati ya makamanda ambao kama Mkongo tuko na ba generaux biokombe bafika 300 ba generaux na Mkongo.
Ndio. Bajenero ndio wanafika 250 hivi
Ba 300 wanaenda.
Ndio.
Isha kwanza kuwa na ba generaux ni so kama muko 10 wa kwanza mwenye mimi nakuwa natia confiance ni Luboya Nkashama Johnny.
Ndio.
Wengine wote hakuna kitu. Ushaelewa?
Ndio.
Sasa Luteni General Luboya Nkashama Johnny amepewa troisième zone ya defense na vile vile kuwa gouverneur wa militaire wa Ituri. Ona gisi Ituri ilikuwa avant kufika kwa Luboya Nkashama Johnny. Ituri ilikuwa ni pori.
Ndio.
Ituri ilikuwa ni fasi moja yenye ya kishenzi sana, yenye hauwezi fika na ukafurahia Ituri. Lakini kuja kwa Luboya Nkashama Johnny pale Ituri kwanza kuko development bwana ni Bunia. Si ndo kapitani ya Ituri? Bunia Butembo. Tuone. Bunia Butembo. Mtatukumbusha hizi fasi mbili, Bunia Butembo.
Ndio. Ndio.
Huko makao makuu ya Ituri. Kongo ni kubwa, iko na 26 province.
Ndio.
Iko na ma chef lieu za mingi. Kwa hiyo zingine tutafanya na ni ma confusion.
Nyingi sana.
Bunia Butembo hivyo mwe atakumbuka atatuambia. Hatuko mashine. Sasa alikuta maeneo mingi mingi ya Butembo, ya Bunia, ya Ituri inaharibika.
Ndio.
Lakini kwanza alidili na security. Ituri kulikuwa magrupu ya armée za mingi, alizimaîtriser.
Ndio.
Ituri kulikuwa kuko ba politicien benye biko direct lié na magrupu ya armée, aliba maîtriser.
Ndio.
Alikuta hata mabarabara za Ituri zilikuwa haziko mzuri, me kameme balinda banafanya mauaji Ituri ilikuwa ni kila siku, lakini kameme kidogo wametuliza baadhi ya mauaji, licha sio sana hayaisha, lakini mu 100% ya kazi yenye Luboya Nkashama Johnny ashafanya Ituri, mimi ninampa 60%.
Ndio.
Musa nampa 60%.
Yaani amefanya kiwango kikubwa sana.
Amefanya kiwango kikubwa sana. Tuseme gestion ya Ituri ya Luboya Nkashama na gestion ya Théo Ngwabidje Musiti Kivu ama ya Purusi, hakuna kitu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaona?
Ndio.
Na ndio maana nikasema Uvira balete gouverneur militaire. Hakuna kitu. Kwa hiyo Luboya Nkashama atafanya kazi nzuri sana kama hiyo barua inampa kabisa ile nafasi na itakuwa ni nzuri. Je, tuseme kwamba hivi sasa operation za kivita zinataka kuwa za moto na troisième zone ya defense ndo ile yenye rais alisema kwamba niko tayari kuwa hata mwanajeshi juu ya kuweza kumaliza hii vita, na nafikiri ndo hii inaanza.
Ndio. Yako. Ndio. Ndio hiyo.
Akumaanisha kuwa mwanajeshi aseme aende ku formation, akuwe na esprit militaire, na ili kuwa na esprit militaire inabidi kupatia bale biko na esprit militaire nafasi za kuongoza maoperation.
Ndio. Ndio.
Unaona? Kwa hiyo tutegemee kwamba mambo yatakuwa sawa kwa Luboya Nkashama.
Ndio, atafanya vizuri sana upande wake, kwa sababu hiyo unasema kwamba amefanya asilimia 60. Naona kwamba ni kiwango kikubwa sana upande wa jeshi, na sijawahi kusikia hata masoupçon Ya kusema kwamba alishawahi kufanya masuala ambayo ilikuwa ni ya kutrahir, ya uhaini, bado hatujawahi kusikia.
Yeah.
Niseme kwamba ni muda sasa kuonesha kama jeshi la Kongo ni jeshi ambalo liko vizuri sana.
Ituri huko huko kwa Luboya Kasha Majoni kumefanyika mafunzo, kulikuwa kuna mafunzo ya wanajeshi na MONUSCO iliweza kuwafundisha, kuwapa mafunzo wanajeshi 120. Katika hawa 120 walipata mafunzo yanayohusiana na kutumia silaha nzito nzito na pia mafunzo mengine ya taktiki za kupigana. Kikosi cha Tigre hii kinaitwa Bataillon Special Tigre ndo kiko sana kule maeneo ya Ituri, na wale walipewa mafunzo ya kutumia silaha nzito, silaha nyepesi maeneo za umbali na zile za masafa mafupi. Okay, kapitali ya Ituri ni Bunia.
Ndio.
Sasa mafunzo hayo yalihitimishwa hiyo siku ya tarehe 5 Novemba, ndo waliweza kumaliza mafunzo.
Ndio.
Ndo ile ulisikia ministri wa Rwanda iko nalalamika ase MONUSCO koma itakuwa inafundisha ba FARDC kupiga silaha nzito nzito na nyepesi na taktiki za vita tusa, wakati FARDC iko inashirikiana na FDLR.
Ndio, FDLR.
Kwa hiyo yote ilikuwa tu ni kulia baada ya uwezo ambao sasa hivi wanajeshi wetu wako wanakwenda kuonyesha, na ndio huu uwezo ambao watauleta pia kwenda kuwafundisha wengine, kwa sababu wakiwafundisha hao ambao walifundishwa watakwenda kuwafundisha mainite zingine, na zile zingine pia zinafundisha mainite zingine.
Ndio. Wengine.
Tunajikuta kwamba tuko na uwezo mkubwa wa kufanya mambo makubwa ambayo itakuwa ni rahisi kwetu kuingia kwenye uwanja wa vita na kuweza kumaliza kile ambacho adui alikuwa ameanzisha. Kwa mantiki hiyo sasa hii vita inakwenda kuchukua sura nyingine.
Ndio.
Eske hii mazungumzo yenye iko inaendelea kwa sasa hivi wewe unaweza kuipa asilimia ngapi, fursa ngapi?
Mazungumzo ya huko Qatar na Doha.
Doha, Qatar, Washington, wapi?
Ndio, mazungumzo sidhani kwamba italeta suluhisho kufuatana na masuala ya vita. Juu wakati wako wanatoka kule na parti zote ziko sawa ziheshimie masuala ya cessez-le-feu. Lakini mimi niliona kwamba ni muda sasa wa jeshi la taifa FARDC na viongozi wa Kongo kukamatia hivi vita kwa umakini sana.
Waamue kimoja tu.
Juu hii vita ilikuwa ni vita yenyewe walikuwa wanajiangazia M23, lakini wakazania kupitia hii mazungumzo watakuwa wanafanya FARDC ikikuwa na respecter ma cessez-le-feu itakuwa na wasaidia wakati wanafanya ma cessez-le-feu kwao wanafanya maavance zenye ziko strategique. Mais lakini kwamba huo mchezo ulikuwa gunduliwa na viongozi wa jeshi, wakaona kwamba hawa watu tuko naenda kule, sisi tunaheshimia cessez-le-feu, mais wao wanaendelea kuongezeka na kupanda sehemu zingine. Lakini wakutosha kwamba jeshi la FARDC wanaenda ndio kwa mazungumzo, lakini mapambano yanaendelea. Na nikapenda argument viongozi wa jeshi wakasema kwamba hii kusema kwamba seme cessez-le-feu ndio tunaheshimia cessez-le-feu, mais kulinda mipaka ya nchi ni droit na ni devoir ya kila mkongomani kufuatana na kipengele cha 64 na 63 cha katiba ya nchi ya Kongo. Na kuonyesha kwamba ndio wako na sheria. Hautaendelea sasa juu tuko na wewe kumeza ya mazungumzo, ndio utakia ni paramia sasa unaanza nivamia maeneo yangu, nataka kunikamata maeneo zingine zenye walikuwa hawajakamata. Na kuonyesha kwamba Wakongomani ndio tulishaerevuka sasa kupitia hiyo. Kuonyesha kwamba M23 wanaanza na fedi kila siku, kila siku, kila siku. Lakini sidhani kwamba hii mazungumzo italeta suluhisho kwa hii masuala ya vita. Juu maakoro zishaka kuwa za mingi sana, za mingi sana. Kongo tukisema twende maakoro, yenye kwamba ni kitabu, maana ingekuwa kitabu cha mapaji za kutosha sana za maakoro. Akoro shaka kuwa mingi sana. Kushaka kuwa za Sun City, hivi tushakuwa na zingine za Doha. Hizi na hizi za Doha zote zitawekwa kama kitabu cha historia ya Kongo. Za Washington, Washington tushafanya za kutosha, haiko ndio ya kwanza. Ziko nyingi sana. Unaweza kuonyesha kwamba kule Qatar, kule na Doha na Washington na kwingine kutana nafanya mazungumzo. Iko sababu ni aventure tu wako wanaenda kule tu, ni president ajionyeshe kwamba tuikalisha kwenye meza la mazungumzo, kwa sababu ni yeye yenye kwa sikia marais wa moja wako wanataka wapate ma prix Nobel de paix. Sababu nasikia hanani Donald Trump alimuita Putin na Zelensky wachie kwenye meza, yani dunia yote mzima mpatie prix Nobel ya paix kuonyesha kwamba yeye ni pacificateur mzuri sana, mwanaweza leta amani kwenye dunia. Na wakati wao ndio wenye watisere wa N na ndio wanatafuta vita kila wakati, juu ajionyeshe kwamba wao ni puissance yenye iko mondial. Unaonyesha kwamba hii mazungumzo kila siku wako wanaenda kule wanarudia, hakuna suluhisho, wanaenda wanarudia. Unakutanisha kwamba oh, c'est pourquoi niliona media moya kama ni wajinga kama ni nani, Wanaanza andika, wanaposti habari za kusema kwamba inaweza wezekana kwamba zile ma gouvernement za ma 1+1+1 zirudie tena. Nikasema hii
Ile ni ndoto ya Farao
ni ndoto, sidhani kama inaweza wezekana. Kwa hii yote magumu ya Wakongomani wameshapitia eko, huenda government ya Kongo ndio trahir tena dhamiri ya wananchi, lakini sidhani kwamba hiyo inaweza ikawezekana. Hiyo yote inakutosha kwamba mie sidhani kwamba musampursa kusema kwamba hii mazungumzo zilikuwa tunaenda kule madoa makatar aseme zilete solution masuala ya vita, sidhani hata 20%, sidhani kwamba inaweza ikaleta kwa kuchangia kwenye kumaliza hii masuala ya vita.
ya vita. Mi nafikiri Wakongomani inabidi sasa wanyanyuke na kwa pamoja, vitu vimoja tu tunasema hiki hapana.
Ndio,
Hakuna tuseme mixage. Tushakafanya mixage.
ndio,
1 plus 1, 1 plus 2, 1 plus 4 tushakafanya.
ndio,
1 plus 4 tushakafanya. Sijui weleta tushakafanya. Hakuna kenye tuyafanyaga mwingi. Na vile vyote tunafanya baada ya miaka 2 3 4 tena vinajirudia.
ndio,
Ushaelewa? Kwa hiyo sasa ni wakati wa kusema kwamba sheria tu zenye ziko zitekelezwe.
ndio,
Yeyote mwenye anaingia mu group ya army, anaingia mpori kupiganisha serikali, ule anafanya trahison.
ndio, très très,
Hana msamaha, hana chochote, ule ni wa kukamata na moja kwa moja chup basi. Ushaelewa?
ndio,
Ile ndio itafanya watu waogope kuwa wanaingia porini kuchukua silaha. Na kusema kwamba mazungumzo na M23 ya kugawana mkate, hilo sahau, halitakuwa na halitajirudia. Hatutakubali Wakongomani tusikie kwamba M23 tena wanakaa meza wanazungumza, sema tugawiane, Felix wewe baki sasa huko president pale, si tunakuwa tuko na vice president, si tunakuwa tuko na hivi. Hapana, hapana.
ndio,
Hatuwezi kubali ile na haliwezi kutokea kwa Wakongomani. Mapigano yamefanyika maeneo ya Walungu kati ya FARDC Wazalendo pamoja na M23.
ndio,
Imeanza asubuhi ya hiyo tarehe 6 Novemba maeneo ya Kibanda Mangobo ambako ni tarafani Walungu, jimboni Kivu ya Kusini.
ndio,
Vyanzo vinasema kwamba Kibanda Mangobo majira ya asubuhi kabla ya kufika mchana, kijiji ambacho kiliweza kuingiliwa, ambacho kinafanya kuingia muutarafa ya Shabunda. Ina maana ni village yenye iko ukimaliza Kibanda Mangobo unaingia Shabunda.
ndio, ndio, ndio,
Kwa maana hiyo kwamba M23 ikipasua pale inaingia Shabunda.
Shabunda
Sasa pale kulikuwa kuna moto mmoja yenyewe unaambiwa balisema bora tuishie si wote
hapa
tuishie hapa. Ni katika barabara ambayo inaenda Kimbili.
ile Wafaransa wanasemaka qu'on finisse une fois de plus.
Hapa hapa mpaka kipengele cha mwisho, lakini mambo yamekuwa ni mazuri licha ya mapigano hayo M23 haukufanikiwa kuvuka pale.
Ndio. Kwa upekee ili kuzungumzia hilo, nitoe kwanza mkono wa pole kwa raia wote wa maeneo ya Walungu, kwa sababu habari zilizopo ni kwamba mvua iliyopiga hiyo jana imefanya raia wawili kufariki kupitia mvua na nyumba nyingi sana za kutosha kubomolewa kupitia mvua kali iliyonyesha. Na unatosha kwamba ni raia wananchi ambao wa eneo Walungu wanapitia ghasia nyingi sana, masuala vita, mvua tena nayo iwe wananchi, wanatosha kwamba ni mateso zidi ya mateso. Ndio maana serikali ya Kongo inatakiwa kuangalia jinsi ya kusaidia wananchi kwa jinsi inavyotakiwa. Niseme kwamba M23 pale vile niseme walitia sufuri yao yote, na ndio gisi wako wanamaliza watu kwa kutokuelewa na hawajaona mbele. Ni kama vile vipofu wawili wanaendeshana, mtosha wote watadumbukia kwenye shimo. Ole ndio mimi nakwambia, c'est pourquoi kuko watu wamoja wakina akili. Ndio maana nakwambia watu wote wenye wako M23 ile tulifanyaka psychologie, wakiangalia vizuri akili conscience intellectuelle zao hazienei vizuri. Ndio sidhani kwamba mtu mwenye akili zinaenea. Kwa hii vita vyote wao ma M23 walishakufa kupitia hivi vita, na kwenye halire inaanza enda au waoni. Ndio maana nakwambia conscience intellectuelle zao akili wakiwapima vichwa vizuri, watu maana psikologia kule waangalie, waanalize cerveau yao hazienei vizuri. Jua ni kwa akili wangejisalimisha. Eh bwana, tuachie hapa juu wenye tulianza kinatushinda. Tupate hata basi tu kama tuingia mu prison bora tuingie, lakini wa reconnaître kama tulijisalimisha. Me wao tuendelee tumalizikie hapa na wataishi.
Tunafurahi, itabakia mbolea, na baada ya hizi vita tutavuna yako mihindi za kutosha za kambi kabambi na miongo za kambi kabambi
Wewe unafikiri hapa nani kule makote za nani biko napiga mihindi ile mabirai
za ajabu. Ndio.
ile vita ilikuwa Sake Manyiragongo biko napiga sasa hivi Goma birai hapana njala tena.
Ndio.
Malgré tena biko nakula hapo peke ba M23 bandugu yao wenye balikuwa mambolea watu wanakula na mabirai za kutosha.
Ndio.
Kitu kenye Wakongole tutakuwa narudia kuambia wenye wako mu M23 ni wao kujisalibisha na waachie hiyo mouvement ba Rwanda juu ni mouvement iko purement rwandophone. Unaona kabisa, wasibadanganya seme ni aspiration ya Bakongomani. Hakuna aspiration ya Bakongomani iko pale. Bote wenye biko nashirikiana mule mu M23 ni ba Rwanda juu operation zote ziko zinafanyika Rwanda. Hii na sio mimi ndo nasema, ni kutokana na ba expert ya Nations Unies.
Ndio.
Wanasema mwenye iko chargé na operation ya hii vita yote ya Mkongo ni James Kabarebe na ni Rwanda. Pia na mtakumbuka James Kabarebe ndo alikiaga pia na AFDL na akakuwa chef d'état major general wa Rwanda na wa Congo.
Ndio. Ndio.
Ushaelewa?
Ndio.
So tukiangalia hivi vyote tu tunajifunza nini? Nini tu tunajua nini Kongole anapendaga kuwa derrière mtu juu ya kwenda juu ya pouvoir tu, iko radhi kwenda kuchukua mtu mwingine amsaidie apigane na ndugu yake juu tu yeye tu achukue pouvoir.
Achukue pouvoir. Unatosha kwamba soif ya pouvoir kwa wananchi wengi sana inakuwa, niseme Wakongomani, ni vitu vyenyewe hatuelewi kama ni hewa
Na hata ukimpatia ile pouvoir anashindwa. Aya, leo tuseme ba ndugu yetu ni Bakasai ni kujibana bana tu.
unakutosha ni competent.
Okay, bo mimi sisemi hivi kwa nia mbaya, lakini lazima nitaje Kasai, sawa?
Ndio.
Angalau ndugu yetu ni Bakasai banajifanyia kwamba biko ba expert sana, mais ona gérance yao madétournement sur madétournement, unaona?
Ndio.
Usipataga nani intervention ya nani ya ancien ministre wa budget nani Nicolas Kazadi.
Ndio.
Hiyo nakwambia mboka huyo kaka ngana comprendre kate soki kaka mbongo eyi mbongo ya budget tokabani tokabwani tokabwani mbongo mwaye tosala projet wana eza te franga zishaisha kwanza bashazigabula franga za projet hizo bashazigaua kidogo kenye kanabakia sasa ndio wanakatia sasa kaende kafanye kazi.
Ndio. Partage des gâteaux.
Yeye anakwambia haiko yeye tu, si msuko zinatoka yulu kule, unaambiwa mbongo yeye déjà haya pesa fulani mbongo fulani, pesa fulani mbongo fulani.
Ndio.
Sasa na wewe haya utafanya
Unatosha tu.
na unatoa zako, kisha kutoa zako sasa ile projet inakuwa inakufa.
Exécuter.
Sasa tutaendelea mwi gérance ya hivi mpaka siku gani?
Inakuwa.
Na President Felix hii madétournement zote iko naziona.
Ndio.
Na mimi nasema kwamba yeye peke ndo auteur wa hii. Juu president mwenye ajui salaire yake, eske huko president salaire yake peke haijui?
Niseme kwamba kuko vitu vyenye Felix Tshisekedi rais wetu, hata kama ndio tunampenda rais wetu, lakini kuna vitu vimoja anafanya kama contradiction na maparole zimoja zenye chambo chake anasema ziko bedike. Jiulize ye mwenyewe tu wakati anaanza pouvoir yake alisemaga hivi, mboka hoyo ekufi tangu kala, inchi hii ilikufa tangu zamani. Sasa unataka yatumike haya, akisha wewe utaelewa, utaende fufua tena.
Ndio ilikuwa nakufa, ndio. Nchi c'est vrai ilikuwa nakufa, alikuta nchi inaharibika, c'est vrai. Sasa wewe ulikuya sasa fufua sasa nchi, ushaelewa?
Ndiyo.
Huko masecteur zimoya zenye iko na jaribu kuinua secteur zimoya iko na jaribu kuinua secteur zingine, surtout secteur zenye zinahusiana na projet za développement, projet za kusoutenir ba jeune na projet za kuweza kutengeneza mabarabara, infrastructure na vitu vingine.
Ndiyo. Ndiyo.
Détournement ziko mingi mwile masecteur na benye biko na bana détourner tena ni ba proche ya wewe.
Ndiyo.
Unasikia president anakuambia se oh omoni baza batu baza na bana baza ba père de famille, donc komile bango eza bien te, kobenga bango ba muibi wana eza très fort.
Ndiyo.
Donc sa mtu anaiba tusimwite mwizi, tumwite nani?
Juu iko na batoto tusimkondane. Ah, leo Constant Mutamba haiko condamné. Hana batoto. Haiko père wa famille.
Iko père wa famille.
Tu vois ça? Mais kama ni batu ya UDPS, Bakasai Banikola Kazadi.
Ndio.
Ni Bakasai wale wote, Bakasai manani.
Ndio.
Kama ni batu ya UDPS, hautasikia sema ni bapere yani ya famille. Kama abiko ba UDPS, abiko ba père ya famille.
Ndio.
Mais kama ni ba UDPS unasikia ni ba père ya famille, msibaite ba mwizi, unajua vitu ya mingi. Leo hii banafanya sambla kumtoa Vital Kamerhe ku présidence ya Assemblée nationale, mais ile gâteau inabakia tu ku UNC. Banaleta Aimé Boji.
Ndio.
Niambie, Aimé Boji atatumika bila kufuata maneno ya Kamerhe? Bon. Na unajua Kongo kutoka na système ya autorité morale. Banafuataga tu akili za autorité morale. So tuishie hapo. Hii ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa siku hii ya leo. Mengine tukutane majira ya saa kumi na mbili.
Na ingine dokezo fupi ambayo ningekusia huenda ni habari ya kusikitisha. Habari zimezunguka mitandaoni kwamba rais wa Cameroon amerudia tena witi manda yake na Nonandeza, habari ambayo imeshangaza Waafrika wengi sana kuona kwamba rais wa miaka mako ndio.
Paul Biya yuko pale.
Na yingine habari ni kwamba Guy Mwadiamvita Kabombo, ministre wa defense, alimpokea kwenye ikulu yake mzee Premier Sergent anaitwa Luhembwe Alfani, ni mzee mwenye miaka 102 saidisa, ambaye anapana teni vraiment, alikuwa kulomba mshahara wake, na ministre wa defense akasema kwamba atampatia maono yake kwa sababu ni mtu mwenye alitumikia jeshi la taifa miaka 78. Premier Sergent ambaye anaitwa Luhembwe Alfani saidisa iko muharme.
Yeah.
Ndio.
Tukutanane majira ya saa 12 jioni bwana.